Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani innama istazallahum ash-shaytanu biba'di ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum inna Allaha ghafurun halim. Ya ayyuhalladhina amanu la takunu kalladhina kafaru wa qalu li ikhwanihim idha darabu fil ard وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير. ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون. Tukiwa tuko katika sura ya tatu, leo tunaondokea kwenye aya nambari 155, Suratu Ali Imrani aya 155. Allah anasema innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani, anawaambia wale Waislamu ambao siku ya vita walikimbia. Innal ladhina tawallaw minkum, hakika ya wale waliokimbia kati yenu wakaacha uwanja wa vita. Yawmal taqal jam'ani, siku yalipokutana majeshi mawili, jeshi la makafiri na jeshi la Waislamu. Sasa Waislamu waliokimbia siku ile, innama stazallahum shaitanu, si chenginecho kilichowasibu isipokuwa walitelezeshwa na shaitani. Shaitani kawapambia hali waione ngumu, na wakathubutu kufanya kosa kubwa la kukimbia vita. Istazallahumu shaitanu, shaitani kawatengenezea mazingira ya zalal, utelezi, wakateleza. Udhaifu uliowakumba mpaka wakateleza, bibadhi ma kasabu, ni kwa sababu ya baadhi ya makosa walioyafanya. Mtu hukosea mahala, athari ya kosa lake ikaja ikajitokeza mahala pengine, ikamdhuru mahala pengine. Kwa hiyo walikosea mahala, kukosea kwao ikawa ndo sababu ya kutelezeshwa na shaitani, wakafanya kosa kubwa ambalo hawakupaswa kulifanya. Allah akasema walaqad afa Allahu anhum, Allah amewasamehe. Bado ni Waislamu, unatambuliwa Uislamu wao, lakini ndani ya Uislamu unaweza ukafanya makosa yakakugharimu mwenyewe Muislamu. Kwa hiyo walitelezeshwa na shaitani kwa sababu ya makosa walioyafanya, baadhi ya makosa walioyafanya, ila Allah kawaambia, kawasamehe. Walaqad afa Allahu anhum, Allah amewasamehe hao waliokimbia. Inna Allaha ghafurun halimun, hakika Allah ni mwenye kusamehe na ni mpole kwa waja wake. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la takunu kalladhina kafaru, Nyinyi msiwe kama wale makafiri. Ukishajinasibisha na imani, kuwa na uthubutu kwenye imani yako, usifanye yanayofanywa na makafiri. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la takunu kalladhina kafaru, nyinyi msiwe kama wale waliokufuru. Wamekufuru wenyewe, halafu baada ya wao kukufuru wanawahamasisha na ndugu zao wakufuru. Waqalu, katika kuhamasisha kwao wanasema, liikhwanihim, kuwaambia ndugu zao, idha darabu fil ardi au kanu ghuzza, wanawaambia ndugu zao wanapotoka katika safari halali kama za biashara au nyinginezo zinazofanana na hizo, au kanu ghuzza, au wanapokuwa kwenye safari ngumu kama za vita. Hawa watu wasio na imani, kama ndugu zao wenye imani wanafanya maamuzi, wao wanawarejesha nyuma, wanawarejesha nyuma kuwaambia kuwa hamkufanya maamuzi sahihi. Usende wewe vitani, unakwenda kujiulisha bure. Usende safari hiyo, hakuna amani. Kwa hiyo watakapokuwa wamekaidi hawa ndugu walioshauriwa usende, usifanye, hawa makafiri huwa wanasema, wanaeneza maneno mitaani, lau kanu indana ma matu wa ma kutilu, tuliwaambia wale hawakusikia. Mimi mwenyewe kwa mdomo wangu nimemnasihi fulani, hakunielewa. Sasa yamemfika yaliyomfika kwa sababu ya ukaidi wake. Lau kanu indana, au makafiri ndo wanasema kuwasikitikia ndugu zao waliopatwa na maafa au mitihani, wanasema lau kanu indana, kama wangebaki nasi hapa mjini, wasende safari ile, mama tu wasingefikwa na mauti, wasingekufa kama wangesikiliza ushauri wetu. Wama kutilu, wala wasingeuawa. Liyaj'ala Allahu dhalika hasratan fi qulubihim. Watu kama hawa huwa wanasema maneno hayo na wanawashauri ndugu zao vibaya, ili baadaye ajalie ushauri wao uwe ni masikitiko na majuto kwenye nafsi zao wenyewe. Wallahu yuhyi wa yumit. Suala la kufa na kuja duniani ukawa hai linamilikiwa na Allah. Wallahu yuhyi wa yumit, Allah ndiye anayehuisha na ndiye anayefisha. Dunia kila siku imejaa watu, Allah anawaleta wengine kwenye uhai na wengine wanaondoka. Kwa hiyo suala hilo halimo kwenye mpango wa binadamu, wala ushauri wake binadamu hauathiri chochote kwenye kufa na kufufuliwa au kuumbwa na kufa. Wallahu bima ta'maluna basirun, na Allah ni mwenye kuona juu ya mnayoyafanya. Wala in qutiltum fi sabilillahi, wallahi kama mtauawa mkiwa kwenye vita vya kupigania dini ya Allah, au mutum, au mkafa wenyewe kifo cha kawaida. Kufa ndo kule kule, kama umekufa kwa kuuawa au umekufa kifo cha kawaida, natural death, kufa ndo kule kule, siku yako itakuwa imefika. Kwa mumin kufa anatakiwa azingatie jambo moja, la maghfiratu min Allahi wa rahma, msamaha kwa makosa ulofanya hapa duniani na kupata rehema ya Mungu huko unakokwenda. Khairun, ni jambo bora zaidi. Kufa husalimiki madamu uko hai duniani, lazima ufe, na huna ujanja wa kukwepa jambo hilo ukasema mimi hapa duniani nimefika siondoki. Hakuna mjanja.
juu ya suala hilo. Lakini ukawa unaamini siku moja nitakufa, ujiandae unakufaje? Allah anasema wala in qutiltum fi sabilillah, ikiwa nyinyi mtauawa wakati mnapigania dini ya Allah, ndo mmekufa mashahidi. Au mutum, au mkifa majumbani mwenu juu ya vitanda, vifo vya kawaida, ndo ushakufa sasa. Na kufa si mwisho wa safari. Nini kinachofuata baada ya kifo ndo cha kuzingatiwa. La maghfiratu min Allahi wa rahmatun khairun mimma yajmaun. Kufa mtu akapata msamaha kutoka kwa Mola wake kutokana na makosa yake yaliyomfanyia. Kufa mtu akapata rehema za Mola wake akaondoka duniani, akhera yake ikawa njema. Khairun, hilo ndo jambo bora la kuliandaa kila mtu. Asiiambie nafsi yake mie sifi, mie nipo kwanza. Usiseme hivyo. Kuwa na hakika mimi sasa hivi halafu nitafikwa na mauti. Lakini je, mauti yakinifika naondoka ondoka vipi? Ujiandae uondoke ukiwa una msamaha kutokana na makosa yako, muelewane na Mola wako kabisa hapa hapa. Unaondoka kesha kusamehe. Wa rahmatun, unaondoka duniani umepata rehema ya Mola wako, unakokwenda unaenda kuzuri. Khairun, ukiondoka na matokeo hayo, hilo ndo jambo bora. Jipange uondoke hivyo. Kuondoka umesamehewa na umerehemewa, khairun, hilo ndo jambo bora. Mimma yajmaun, kuliko wanayoyakusanya watu wanaopenda maisha, mamilioni ya pesa, majumba ya fahari, magari ya bei mbaya, madaraka sijui na vitu vingine. Wala mtu haangalii kaburi lake, anatengeneza dunia yake kama haondoki. Siku akiondoka anakokwenda kubaya, hana rehema ya Mungu, makosa yake ni mengi na hana msamaha. Mtu mwenye akili haogopi kufa, kwa sababu kufa ni lazima. Kila mtu anakufa, lakini kufa kwenyewe unakufaje? Uondoke ukiwa umesamehewa, na hili unaliandaa mwenyewe. Uondoke ukiwa umerehemewa, na hili unaliandaa mwenyewe. Kwa hiyo tumia wakati wako ujiandae na siku ya kuondoka. Ukifanya hivyo umefanya jambo bora kuliko wanaokusanya dunia na vitu vyake. Kuondoka umesamehewa, kuondoka umerehemewa, hilo ndo jambo bora linalotafutwa na waumini wenye akili kuliko wanayoyakusanya watu ya dunia. Wewe hata ukusanyiwe dunia nzima iwe peke yako yako, siku ya kuondoka ukiondoka vibaya, dunia unaiacha hapa hapa, unakokwenda unakwenda na zero. Hukuchukua hata kifuu cha kunywea maji. Umefahamiana? Achilia mbali gilasi, kifuu hukuchukua cha kwenda kunywea maji. Kwa hiyo uangalie unaondokaje, ndo jambo muhimu. Usiseme mimi sitaki niondoke, kwanza nipo. Huna dhamana na hilo jambo, halimo katika mamlaka yako. Wala in mutum au kutiltum, na Allah anasema kwa msisitizo, kwa taukidi, na wallahi kama mtakufa kifo cha kawaida au mtakufa kwa kuuawa. Wala in mutum, kama mnakufa kifo cha kawaida, natural death, au kutiltum, au mnakufa kwa kuuawa, la ila Allahi tuhsharun, kwa aina yoyote ya kifo utakayokufia wewe, kwa Mola wako unarudi tu. Cha msingi ujipange huko kurudi kwenyewe, urudi vizuri. Ndo lile lile linasisitizwa. Kama umedhulumiwa, umekufa tu kwa maamuzi ya Mola wako, we kwa Mola wako unarudi tu, kuna siku mtakutana. Sasa cha msingi unajiandaa kabisa, likikufika hilo Hapa uondoke vizuri na unakokwenda ufike mahala pazuri pema. Kwa leo inshallah tutasoma aya hizo kuanzia aya 155 mpaka 158. Innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani, hakika ya wale waliokimbia kati yenu siku yalipokutana majeshi mawili. Yani maana yake innal ladhina nhazamu minkum minal ma'rakati, wale walioukimbia uwanja wa vita kati yenu Waislamu waumini, kabla vita havijesha mmekimbia, jambo ambalo katika makosa makubwa yanayompeleka mtu motoni, atawali yauma zahfi, kukimbia siku ya vita. Waliokimbia kwenye uwanja wa vita kati yenu, yauma altaqal jamaani, siku yalipokutana majeshi mawili, jeshi la Allah na jeshi la shaitani, jeshi la waumini na jeshi la makafiri. Waumini waliokimbia siku ile, jamaani maana yake jam'ul muslimina wa jam'ul mushrikina, yalikutana majeshi, jeshi moja ni jeshi la Waislamu na jeshi moja ni jeshi la washirikina. Waislamu wanatetea dini ya Rahmani, washirikina wanatetea dini ya shaitani, ya masanamu yao. Sasa waliokimbia kwenye uwanja wa vita vya Allah, innama stazallahum shaitanu bibadhi ma kasabu, si vinginevyo hawa walitelezeshwa na shaitani, na sababu shaitani akamudu kuwatelezesha, kuna mistakes walifanya, kuna baadhi ya makosa walifanya yakatia udhaifu kwenye imani zao, shaitani ikawa rahisi kuwatelezesha. Innama azallahum shaitanu biwaswasatihi, kwa hakika shaitani amewatelezesha kwa ushawishi wake. Shaitani huingia katika nyoyo za watu akapanga anavyotaka, akachomoa hapa, akachomeka pengine, alimradi mawasiliano yakawa mabaya. Anauendea moyo wa mtu shaitani, akawa anamudu kumrahisishia jambo gumu la shari, akaliona ni zuri la kheri jepesi, na akalifanya. Ndio huo wasiwasi wa shaitani. Na anaweza akamuwekea uzito na ngumu kwenye jambo zito la kheri, limehimizwa sana, shaitani akakufutia uoni wa kuona umuhimu wa jambo la kheri, ukalidharau na kuliachilia mbali, au wakati mwingine ukalichukia kabisa. Yote haya ni kwa sababu kinga imeondoka. Kama ambavyo mwili una kinga ya kumwezesha mwenye mwili kustahimili baadhi ya maradhi, basi na moyo wa mwanadamu una kinga, nafsi ya mwanadamu nayo ina kinga dhidi ya ushawishi wa shaitani. Ikipungua hii kinga, shaitani kazi yake inakuwa ni rahisi, kama vile Allah alivyosema katika aya mbalimbali za kutufahamisha kutafuta kinga dhidi ya shaitani. Tulipita katika suratu Al-Falaq na suratu Nasi, muawidhataini ni kinga. Allah kamwambia muumini, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri naffathati fil uqadi wa min sharri hasidin idha hasada. Amri inatoka kwa Allah mwenyewe, anaamrishwa muumini. Alichoambiwa ajikinge nacho ni shari ya shaitani. Shaitani ni kiumbe mwerevu mkubwa, mzoefu, ana elimu sana, Hakuna anaye uwezo wa kujikinga na shari ya shaitani bila ya msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia kabla ya kila jambo Allah ametufundisha utaratibu ili lisiharibike jambo letu kwa kukosa faida yake. Basi akatuambia kama ilivyo katika Suratu Nahli, wa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Utakapotaka kusoma hii Qur'ani, shaitani hakubali, lazima atakukorofisha usinufaike nayo. Kwa hiyo kabla hujasoma lete a'udhu billahi minash shaitani rajim, kinga hiyo, tanguliza hiyo, tena uitoe moyoni kwa ikhlasi kabisa, umuombe Allah msaada. Unataka kufanya jambo lako lenye faida, shaitani asiliharibu. Na aya za aina hiyo kwenye Qur'ani ziko nyingi sana, kwamba shaitani tunasimuliwa visa vyake, vitimbi vyake, lakini hakuna aliyemuona wala hajapatapo kukaa uwanjani akafanya mkutano wa hadhara. Lakini athari ya kazi za shaitani tunaziona kila siku, ya kwamba jambo unahimizwa ni kubwa, muhimu, lina faida, lina thawabu, linapendeza, lakini shaitani hataki unufaike nalo, akakuwekea kauzibe, huyu hatolifanya hili. Kwa hiyo kuna makosa mtu anayafanya mwenyewe, haya haya tu, usifanye hivi, usifanye hivi, wewe ukafanya. Ukifanya hilo jambo, athari yake lazima itakusibu. Ile kinga, ulinzi utapungua. Kwa hiyo shaitani atafanya kazi zake kiurahisi. Sasa waliokimbia siku ya vita vile, kiongozi wa vita kwa upande wa waumini ni mtume mwenyewe, na waumini wanapaswa wamtangulize mtume kuliko nafsi zao. Annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim, nabii ana umuhimu zaidi kwa waumini kuliko nafsi zao. Kwa hiyo mahala ambapo yuko nabii anahatarishiwa maisha yake, bora yatoke maisha yako kwanza kuliko kuruhusu maisha ya huyu nabii yaondoke. Sasa hawa walinzi wa mtume hawakupaswa kuwa na woga kama hivi au wakafanya kitendo kama hichi. Sasa mtume yuko mahala pabaya kwenye uwanja wa vita, nguvu yake ya ulinzi hiyo imetoweka, si wanamuhatarishia huyu naye maisha yake yawe magumu, mtume wa Mungu. Wamekimbia. Aya inatuambia kwamba Allah hakuzikanusha imani zao, ni waumini, lakini kuna udhaifu kwenye imani zao umepelekea wafanye kituko kama hichi. Udhaifu huu ulisababishwa na makosa, baadhi ya makosa walioyafanya. Pia kuna aya kwenye Suratu Rum, Allah amesema dhahara alfasadu fil barri wal bahri, huwa yanajitokeza maharibiko nchi kavu na baharini, na nyinyi mnaoishi mnayaona maharibiko haya, mnauona ufisadi huu. Kama wavuvi wanaenda kazini, amali yao kuvua, wakirudi wanasema bahari siku hizi imenuna. Wiki ya pili naenda narudi kau, sikupata hata wa kitoweo. Sasa baharini samaki tele wako, Mungu hakukupa hata mmoja changu chole wa kuja kutowea nyumbani. Haya kwa binadamu ni maharibiko, si kawaida. Unalima shamba kubwa, mazoea yako zamani, shamba hili ninapata chakula changu cha mwaka mzima na kingine nauza biashara. Lakini shamba kubwa, baada ya mavuno, chakula cha wiki hakitimii. Ni maharibiko haya. Hii ni mifano ya kwamba nyinyi mnaona mambo yanakuwa sio ya kawaida, hayafurahishi, hayapendezi, yanadhihiri upande wa nchi kavu na yanadhihiri baharini, kama kwamba mnaonewa hivi, mnadhulumiwa.
Mkulima atasema nimetoa gharama nyingi sana kuandaa shamba, pembejeo, kulima, mbegu nimenunua, mtaalamu kachukua kiasi fulani hapa bwana shamba na hivi, alafu sikupata kitu, gharama zangu hazikurudi. Dhahara alfasadu, hujitokeza uharibifu, ufisadi, fil barri wal bahri, nchi kavu na baharini.